Hello washikadau, niko hapa na mume wake Alishia na mume wake Sheila. Since tulikuwa tumeongea na mume wake Sheila, tuka-agree ya kwamba tutaweza kumeet na tuangalie ni vipi itakuwa na kila mtu apate haki yake. Si ni hivyo Mike ulisema?
Yeah,
Na hata mke wake alikuwa anataka hivyo pia, anataka zile document zake zilikuwa, si ndio?
that's what I'm trying to do.
Yeah.
Actually, I'm tired of this issue. Jirudia rudia kila time, mara this, mara that.
Mara hiyo, mara hiyo, haibambi, haileti.
Nataka kuachana na hii mambo kabisa. I just wanna do things right. Hii mambo iishe.
Yeah.
Juu inanizuia kufanya vitu zangu.
Si ndio?
Yeah.
Ni aje Edi?
Niko freshi.
Mmeshamaliza shughuli zenyu, mmemaliza hiyo shughuli mmekuwa nayo. Naona mimi bado niko vile vile, mmeniacha bado.
Ya, na kuona kabisa.
Mmeshamaliza.
Tumezungumza pale nyumbani, lakini nafurahia pia solution inapatikana, amani pia imepatikana kidogo, lakini sio kwa 100%, kidogo tu ya 70 hapo.
70. Alishia, ni kweli? Mmeshamaliza shughuli yenu, mmeshamaliza kila kitu.
Hatuna issue. Tutamaliza tu.
Mtamaliza iishe kabisa. So saizi mko cool, mko sawa kabisa.
Tumetulia, hali
Hakuna vurugu.
Hakuna.
imetulia.
Edi ndio huyu Mike, na ni siku ya pili kutana na Mike tena.
Namuona kweli, namkumbuka.
Lakini leo yuko na mke wake.
Naona hata leo ametuama vizuri.
Ametuama, guys, ametuama. Hii utatua na hizi visema, ametuama sana ndo nini?
Ametulia vizuri.
Ametulia mzee. Mike naona ametuama.
Ametulia.
Uko ndani ya tuamo.
Anyway, it's what it is, huh?
Sasa Sheila, uko aje?
I'm fine.
Uko poa kabisa.
Not really. You know my issue. So I'm not okay.
Your issue ilikuwa yaya, nakumbuka poa. So ndo huyo Alishia hapa.
Mm.
Mike ndo huyu. Maybe watu elezee sasa wako hapa na Alishia.
As you know, I think from the beginning of all these fuck-ups, you are available. And as I told you before, I had my reasons to do what I did. So I just wanna do things right. Yeah, she claims she helped me, and I think the money I owe her is around 800K, as I told you before.
800K.
And it is nothing compared to my document. So I just wanna retrieve my document, then I give her her money. That's all.
Alishia, ni kweli 800K. Una oh Mike.
Hakuna 800K gani?
Yeah, I have receipts.
We.
You have receipts.
Yes.
Then Alishia uko na documents za huyu Sheila.
And
Nilikwambia je Mejja, hizo vitu nitapeana. Mike akinirudishia mali yangu yote, mi siwezi kuhamia hizo bag. Juu hakuna hata penye hizo madocuments zitanipeleka. Akikuja niletee vitu zangu, mi nampatia roho safi. Sasa ni yeye kuamua.
Major, you know something. I'm just trying to respect the law. Because if I had to use another way, I can. But I don't want to get there. You get it?
Yeah.
I just want to end these things peacefully. I don't want to drag them around, but I can use a ruthless way to retrieve my documents back. But not now, not yet. Until when I'm pushed to the wall. So I'm just trying to be polite, trying to reason with her as a human being. But if she proves to have a hard back, then I don't know. Because she has my document, the money I owe her is around 800,000. I'll give her back the money, but she has to give me my documents back. That's all. Because Sheila here wants to go back to Australia. She has businesses to attend to there. And all these things depend on the documents that are in those passports. But if she wants us to do it the other way, it's up to her. Yeah, that's the only thing I can say for now. Because I am not here to play games with her or whatever. Me, I'm no longer interested in her or whatever. Whatever she does, she do with her life, it's up to her.
Angalia
Whatever you do with your life, I don't care.
kama kuna chochote anahitaji tumpe tu, aende zake.
Tumpe vitu gani? Wewe unajua namdai, na unajua namdai nini eti? Hata shamba tuliuza, kuna vitu zangu nilimpea, pesa zangu ako nazo.
Saidi.
Daktari akuje, akitaka nirudishie roho safi ama daktari akuje anirudishie. Mimi akinirudishia pesa zangu na vitu zangu nirudishie bag yangu.
Oh, daktari akuje kwanza, sio?
Eh.
Leo umesikia? Umesikia?
Itabidi wafuate huo mkondo tu.
Wapate huo mkondo.
800K, 800K gani?
Daktari.
Yes, that is the money I owe you.
We.
Remember when I went there, you gave me 400,000, then you sent me 200 plus another 200.
Hey.
That is the only money I owe her.
But anasema waliuza shamba, Mike.
The shamba yenye waliuza, the shamba was sold at 400,000.
Ndio you ka have kwenda Australia.
Because
400,000.
400.
Okay, 400,000.
it was 8 points, it was 8 points, haikuwa imefika hata half an acre wa quarter.
Yeah. Haiko imefika half.
Unaelewa?
Hey.
Hadi mtu mwenye alinunua hiyo shamba, I'm the one who brought that man, I'm the one who negotiated the price. So if I am lying, the man will come and speak to himself.
Actually huyo mtu akuje, si ndio?
Even she knows I'm the one who connected the buyer to her.
Meja, chenye kiko tufanye hivi.
You understand?
Shamba ikiuzwa wako na watakuja.
Alishia wazazi wako.
I'm not here to drag things around.
Wakikuja wataleta evidence mpaka yenye walisign na huyu wako.
Wazazi wako ama wako? Wako.
As I said, I'm saying these things because I have receipts of all those transactions that took place. If I am lying, you will prove them. But if she wants us to handle things the hard way, it's up to her. Remember, I have options, but I'm not buying into those other tough options. I just want to end things peacefully.
Meja,
She chose her path.
Can you just give me my document and just have your cases?
mi naona hivi. We, mi naona daktari akuje. Unasikia? Atasema mimi
Daktari akuje.
The doctor was not there when all these things were made.
na yeye nani anasema ukweli.
It's okay.
Na kama mi nasema uongo, nipatiwe hiyo adhabu yenye nitapewa.
Na hata mimi nataka kuona wazazi basi. Si wazazi waliuza shamba. Shamba ni yako ama ni ya wazazi?
Watakuja.
Ni ya wazazi.
Ukiwataka watakuja.
Si ndio? Ni ya wazazi.
Nadhani wazazi itakuwa vizuri wakikuja.
Wakikuja.
Hao ndo watathibitisha kila kitu. Kama anavyosema, tutufuate huo mkondo tujue ukweli ni upi.
Major, as you know,
And you people, do you think I have all that time in Kenya to just go around with your rubbish? Hello, I need to go for my business.
so for you, what I'm doing, I'm trying to retrieve your documents, but you see it as rubbish.
That is your problem. You have another issues with
Ni huyu ako na bag.
I am not the one who have those things.
her.
She is the one. I think she's just a thief in a human disguise. So I'm trying to retrieve your bag that holds those documents from her. So for now, it would be better if you keep calm until we do what is necessary to get those things.
But you know, I have other companies in Austria I need to take care of.
I understand. As you know, even my project has been halted because of the document that I'm supposed to use. Don't you remember?
This is too much.
Okay, she's claiming whatever she's claiming, but there is always proof.
Sasa okay, hata akitaka saa hizi ana hizo ama umekuja na documents?
Sina.
She cannot open that
Umekuja na bag?
Siku
bag. The
Haja kuja na hiyo bag.
atanipea lazima nilipe.
bag is very locked. The only thing she can do to those bags maybe azichome.
Iko locked.
But anything, hakuna kitu anaweza kufanya na nothing.
Hawezi fanya kitu na yote hiyo bag. So ziko safe.
Haizi fanyia anything.
Vitu zenyewe ziko safe.
Ziko tu safe, sijaiziguza, sijaifanya.
Maybe azichome tu, haizi fungua.
Hajazigusa.
Juu hata
Uliza mzee wangu ako hapa.
Kila
Ziko
akijaribu kufungua haziwezi
kitu
sawa.
funguka.
kabisa, kila kitu kipo.
So,
Alikuonyesha baada ya kusema hujaona bag yoyote, alikuonyesha, si ndio?
Mwisho alinionyesha kila kitu.
Alikuonyesha penye ziko. Usikia Mike, vitu zako ziko.
Alinionyesha.
Kitu nataka mkutane na daktari huyo uopen umpe haki yake, huyo apate haki yake.
Mimi nitampea.
Si ndivyo Sheila?
Aongee ukweli, anipe vitu zangu, nimpee
whether daktari akue ama asikue,
I just need my document.
madocuments zake.
I don't know
mimi what I want is just my
Wewe unataka tu documents, ndio?
all this. I don't know about all these stories.
simple.
You know, I'm just hearing this for the first time. So I don't know what is going round here. I don't like it's like a merry-go. What do you call it? Merry-go round. You would say that, but I'm not happy with you, Mike.
I know, and I am sorry for whatever happened, for inconvenience that I may
Angalia, wewe uita wazazi, sawa?
have caused you, but it is what it is.
Ita wazazi, alafu tusuluhishe hiyo story.
So.
Usiende na mbio za mtu, sawa? Yeah.
Mike, na kuna history huyo alisema ingine, huyo alimuuza kaa koshua na hiyo mimba yake akasema kama
Whether mimba or mimba, I have no interest in all these things. That's their business. Kama walipeana
Mimba ni yangu bro.
ni yako, basi alicheka.
mamimba huko, kama walipeana mamimba huko, that's none of my business.
Na nilicheka na hasira.
Nilimtunga.
Wewe ndio unataka tena utuvunjie.
Ilikuwa sira.
Mimi na Edi tuko vizuri.
Ilikuwa ni hasira.
We!
Sawa, ni macho hiyo story.
Mwanangu, tuko sawa, usiharibu
Eh?
Sawa, ni macho. Sawa, siwezi haribu, ni macho hiyo story.
tena mwanangu. Usikuwe
Unajua hata kama mtu amebeba konokono kwa tumbo, unaambia stories za mimba. Mimba nini?
konokono, kwani umemtunga wewe?
Yaani konokono.
Umemtunga wewe konokono.
Ah.
Umemtunga konokono?
Oh, wait a minute. You mean she is massaging Akanaka now?
Exactly.
Angalia.
Oh, this is so
We.
Angalia, nisikize.
amazing.
Nisikize na unisikize vizuri.
What is he even saying?
Unataka stakabadhi za kwako kutoka kwetu na unaongea vibaya, sio?
Na naongea vibaya. Utaona kama utazipata.
Oh,
Hizo tuta.
We are trying to look for a
Mike,
Mtaona kama
solution.
can you just talk to your people?
mtazipata.
We are trying to look for a solution.
Like, I'm not here for them.
Which people?
Okay?
Which people? This shadow? You are talking about shadow.
We are
There's nobody here.
They're kind of people.
There's no one here.
Kono kono people.
mnaharibu sasa.
Kind of family.
We, na hiyo kono kono yako mwangalie.
Angalia, angalia.
Kind of family.
Maybe don't mind them.
Kono kono family
Don't
Mnaharibu sasa.
mwangalie.
mind them.
Wewe si umwambie akupatie kono
Hebu wacheni kuharibu.
Mnaharibu,
kono yako.
Hao ndio kuna documents zenu na mnaita
mnaharibu.
Idiots.
Konokono families.
Don't.
Nyinyi ndo mnatuhitaji sisi.
Nasema kono kono. Ah, tunahitaji.
Yeye huyu Meja,
Kumbuka sisi
Tunahitaji document zetu ndio hivyo.
huyu Mike ameangalia bibi yake kweli.
hatuna biashara yoyote sijui Australia ama wapi.
Ah, my beautiful woman.
Na si umpatie mimba pia yake kwa kono kono.
Hey, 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 hey. I'm not here for that.
Hata nikimpa mimba hii itakuwa imechomoka
Kono kono.
Okay?
kama mimba ya panya hivyo.
Angalia, mtunge
Nitakuingiza kwa wora.
Achana na yeye.
tukutambue, mtunge mimba tukutambue.
Akuingiza kwa wora.
Utavingiza wapi?
Kwa wora.
We mwenyewe hata pengine umebeba siafu humu kwa tumbo yako unasema hapa ati mimba.
Angalia mwanangu Mike, mwanangu, mtunge mimba tukutambue.
Ulishindwa.
Hatuna haraka ya kuzaa
Ulishindwa.
Ulikuwa na
watoto.
Ulishindwa.
angalia,
Hey, please, can we just
Wewe unalea mtoto mwenye uwezi
angalia,
finish this? We are not here for
ukalisha. Ah,
hajazaliwa, hajazaliwa.
rivals, okay?
let me tell you something.
Ulishindwa.
Subiri azaliwe ujue kama
We are not here for rivals.
Baby, don't mind them.
nimeshindwa kumtunza.
Poor man mentality is raising children that they cannot even, bringing
Kitu handsome iko
Haina
children that they
hapa.
shida,
cannot raise.
I
You
haina shida
Kitu
understand that.
mwanangu,
get what I mean?
handsome, kitu
I understand.
mwanangu,
handsome.
Yani kuzaa watoto wenye hawawezi
Kitu
haina shida.
wakalea.
handsome.
And something funny is they have
Kitu nini?
Kitu handsome.
Waringishie,
Kitu
been
Kitu handsome.
handsome.
feeding on my money and they are still bragging.
waringishie.
Kitu handsome.
Angalia,
Look at these two confused idiots.
Kitu handsome. Kono kono.
unaona mi ni mwanaume kamili,
Mike, Mike.
Kono kono, kitu handsome.
unaona mimi ndo kiboko chenu, unanielewa?
Cheki Meja. Nikwambie kitu. Wewe uko hauna, naamini bado hauna bibi, sio?
Eh, mwambie baby.
Waringishie waone.
Ukiwahi kuwa na bibi, usiaileta mtoto ili ateseke. Before uzae mtoto, make sure your bank account is fat.
How sure are you
Sasa tunaona kama hawa.
Shoo.
Huyu kwanza wako na shingo innocent, lakini akili yenyewe kichwa
kaka? Angalia, angalia,
Ndo maana una
inavunja shingo ndio aifikirie.
mimi sina muda na matusi, unanielewa?
ndevu. Ndo maana una ndevu wewe.
Kwani hii matako yako hii?
Hiyo ni matako
Sina
Hii ni matako yako.
yako.
muda,
Ndevu ndo hizi hapa.
Na mdomo refu
ndo hizi ndio muonyeshe,
Ndevu za bebi wangu.
ka biki ya baiskeli,
muonyeshe,
Ndevu za bebi wangu.
muone.
unaelewa?
Hizo zako ni nini?
Mi ni mwanaume kamili, ndo maana nazalisha,
Kono kono.
Mwanaume mgani unazalisha?
unanielewa?
Wewe unajuaje kama mimba ni yako?
Wewe unasema konokono.
Wewe unaenda,
Yeye ndio kono kono na huyo mbibi
Umejuaje kama mimba ni yako mwanzo?
angalia, wewe nenda jimu
yake.
Carry family.
unyanyue vyuma tu, sisi tukikusaidia kutunga mimba, sawa?
Eh.
Hivi angalia viri, hivi karibuni utamwona yule mke wako yule na ujauzito, na
Wewe na mboro imelema usiniletee. Wewe usiniletee ulemavu wa mboro yako.
Baby hata naweza
usishangae
Ah.
kupatia ruhusa ukipata chance
Ebu guys, hawa
nimshikisha adabu, sio?
mpe.
wameanza mambo zao walai.
Chana
Nimshikisha adabu.
Mpe mimba.
Ebu tulia, ebu tulieni.
Mwanangu, endelea kwenda gym
Baby, don't mind these idiots.
Guys, hawa wameanza mambo zao walai.
mwanangu, mwanangu,
Acha
Don't mind these idiots.
mwanangu,
since walai tumechelewa, hata mimi nimechoka
Mpe kono kono.
Yolo, go on.
unanisikiza?
kukaa hapa. Wacha tumalize. We director, unaweza kaa tukaachana hiyo story.
Are you done talking? Umemaliza kuongea?
Kwenda unaongelesha na.
Juu watu wameanza mambo yao, wameshatoka kwa topic wanafaa kuwa wameanza kutusiana hapa, kutakuwa na vita
Sina muda wa ugomvi mimi, sina muda,
Baby, can we go?
na mimi sitaki vita tena.
sina muda.
Leo nimepigana vita mingi, sitaki vita tena.
You know, we have to listen to this idiot.
So guys, mimi nawapenda sana, msubscribe, mshare na mcomment. Nawapenda tu
Endeni
Let's go, man.
sana. Tuone your next
makono kono.
Let's go.
comment hapo hivyo.
Wacha.